Bwana mjumbe ananinogesha.
Ume roho yangu.
Umemsikia kijana anachosema?
Wewe mjumbe umemfanyaje mwanao?
Kama nilivyowanyosha wale.
Na kule umemnyosha. Kama ulivyowanogesha wale.
Ndio maana yake.
Mtume sina mtoto.
Unajua mke wangu Kopa, nakupenda mtoto mweupe. Huwezi amini.
Wewe bwana wewe. Unajifanya unanipenda wakati una mkeo.
Wewe mke mwenyewe mweusi kama mimi.
Utamwacha unione.
Mara moja namwacha.
Kweli.
Na hivi nina mpango jioni twende kitambaa cheupe tukale bata.
Na wewe. Gaga bwana, unajua kuna maneno yako kuna muda unanifurahisha.
Kwani sikufurahisha kati mimi nakukubali?
Kwa hiyo yule umpende unanipenda mimi.
Simpendi hata kumuona.
Kweli?
So nikuaminishe vipi, unataka nifanyeje? Hebu niambie.
Uje kwetu nitolee barua.
Hiyo ndo nilikopo nawaza.
Kweli?
Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Papichulo. Ndo nimempa barua, nataka nimpe barua alete kwenu.
Kweli Gaga?
Si unamjua Papichulo?
Namfahamu. Kwa hiyo yule cheusi tena basi.
Sitaki hata kumuona, minywele kama migugu hivi.
Kweli. Basi baby, kweli ile ombi langu nilivyokuambia nataka nikasuke vipi?
Ngoja. Usiwaze. Umesikia? Usiwaze, kuna hela naisikilizia nitakupa 30,000.
Kweli.
Nataka usuke zile nywele ambazo za ya roki zile wanaikaga roki.
Kukochi.
Kukrochi, kumbe unajua mtoto mweupe kama ukisuka nitaibiwa.
Yaani la kweli tukiwapata nyinyi kama watano. Wivu.
Tamaa ndio sasa si tuwe watano wakati niwe peke yangu.
Nakudanganya. Nakudanganya.
Mimi nakukubali bwana, naomba usinisaliti.
Si.
Usinisaliti mama, malazi mengi. Ni wewe na mke wangu basi ndo watu nilokuwa nao.
Ah, mstari. Sasa mambo ya mkeo hapa naingiaje? Mimi na wivu najua.
Basi achana naye yule. Sitaki hata kumuona.
Kweli.
Ha! Kumbe ndo tabia yake. Yaani hiyo ndo tabia yake na hatanitambua. Huyo ndo tabia yake, subiri.
Yaani usiwaze. Yule simpendi, ana minywele kama mitembele.
Wewe nywele gani ile nakupa ina hata gharama, bora hata sisi.
Hey, we
Ona nyinyi mwe wanaangalia na wanawake bwana kwao. Kitu kifupi, ona mimi mrefu hata nikikuzalia mbegu unaizalia.
mbegu nzuri, mtoto mweupe. Yaani mimi nakupenda rangi yako.
Kopa kabana.
Mtoto mweupe.
Nimebana hapo nimejiachia.
Yaani bora nilivyowakuta. We dada, hujui kama mume wa mtu?
Hebu niachie basi.
Nikuachie vipi? Tena sikiliza wewe. Tena wewe. Yaani leo utanitambua leo.
Mke wangu.
Utanitambua. Yaani leo tunaenda hadi kwa mjumbe.
Kwa mjumbe tukafanyaje mke wangu? Shati utachana hivi ujue. Tumemechisha ujue.
Tena naye kelele.
Mke wangu.
Nyamaza.
Mke wangu shati mpya hii umenunua wewe.
Wewe kazi kuchukua na umeza watu, si ndio?
Niachie dada. Nakuheshimu.
Ungekuwa unaniheshimu ungechukua umeza watu.
Mimi nimemchukua kanifuata mwenyewe. Niachie. Nakuheshimu, naomba niachie. Oya, fanya kitu basi wewe uone hapa vipi, niachie.
Basi mama tulia, umesikia? Tulia nitaongea naye.
Tena wewe ndo talaka yangu utaenda kunipea kwa mjumbe.
Tukafanyaje kwa mjumbe?
Ukafanya nini? Ukanipe talaka yangu. Niachie. Wewe sasa mwanaume Alshababi wewe.
Mke wangu.
Wewe gaga.
Unayaweza sana, si ndio?
Fanya kitu ona unagusa.
Unayaweza sana.
Kwa mpole, kwa mpole.
Tunazalilishana.
Hamna. Mwache bwana.
Gaga, fanya kitu.
Mwache bwana tuongee, ngoja tuongee mke wangu.
Mimi uchizi mimi nimeacha, nitamharibu. Naomba niachie.
Mama, basi ngoja twende kwa mjumbe.
Na wewe.
Twende.
Haya.
Jamani.
Shati umenunua mpya hii.
Twendeni. We dada wewe nakwambiaje leo nitaenda kwa mjumbe.
Dada, niachie. Niachie.
Mke wangu.
Nitaenda kwa mjumbe.
Siende wewe, mimi sio mwizi, naomba usinishike hivi.
So mwizi wakati umenichukulia bwana wangu.
Sio mwizi.
Basi twende, mkubalie.
Niachie. Wewe mimi siwezi kwenda hivi na zalisha mimi mtaani, niachie, mimi sio mwizi.
Basi mwache.
Nakuachia kwa kuwa umekubali twende kwa mjumbe.
Basi na
Natembea mwenyewe, unanishikaje
Na wewe twende.
mimi niachie basi mama.
Twende huko.
Mama naye mkorofi wewe.
Dada nyoosha.
Naenda mwenyewe, sio mwizi.
Nyoosha. Sio mwizi kwa unapokaa nyuma nyuma ukinikimbia.
Ndio hivyo, sio mwizi, sio unanishikaje? Wewe.
Nyoosha hadi kwa mjumbe, unaweza ukakimbia.
Na umenikuta tu sasa hivi mstaarabu.
Waangalie vile. Twendeni. Nyinyi
Sasa hadi
Sikiliza basi, sio unanisukumaje?
nisikiliza nini?
tusukumize.
Nakusukumaje vipi? Kwa mjumbe tushafika, twendeni.
Sasa kwani shida kwa tunaingia?
Ah, twende basi. Wewe dada mbona mjeuri alafu umefanya vitu ambavyo hutaki kuonekana?
Bwana.
Nini?
Wewe.
Kelele na wewe. Tena wewe ndio umenikera wewe.
Yaani wewe umezubaa sana.
Wewe wazubaa nini?
Njoo mama.
Ona wewe unajiamini sana eh?
Mjumbe.
Yaani wanawake wengine kabla majibu.
Mjumbe!
Hebu bwana naye ni
Tulie mama.
Mjumbe!
mwanaume bwege tu.
Wewe mjumbe!
Nani huyo?
Njoo.
Mimi Mama Gaga.
Njoo baba tuyamalize njoo.
Haya jamani, karibuni jamani. Vipi tena?
Mjumbe, kuna kesi.
Ehe.
Nimewafumania.
Umewafumania?
Umetufumania, umetukuta.
Nimewafumania.
Basi jamani, mumefika kwa mjumbe, mtulie, sitaki kugombana.
Bwana mjumbe, sikilize.
Ehe.
Huyu mke wangu na huyu mke wangu. Sasa mke wangu anasema eti katufumania.
Mimi najua mke wako ni huyu mmoja, ni mimi tu, huyu simjui.
Mtarajiwa.
Mtarajia wewe vipi? Najijua niko mwenyewe. Tena sikiliza, mjumbe, nimekuja hapa nataka talaka yangu.
Mjumbe, hilo jambo la heri. Mpe, mimi nimiliki jimbo.
Jimbo liko wazi.
Lipo wazi, mpe bwana.
Kwa maelezo bwana Gaga ya wake zako unaposema wawili hao, inaonekana huwawezi kuwahudumia.
Ndio. Ndio kiongozi. Wewe mimi naweza nawahudumia wote wawili hawa kiongozi.
Hapana, nisikilize kwa makini mjumbe, kama mjumbe naongea.
Ndio.
Naomba uwaache wake zako wawili hapa nyumbani ndani ya wiki 2 afu uje kuwafuata. Sawa?
Wiki mbili.
Ndio maana yake.
Hiyo sawa. Sasa na wewe jeuri yako utakaa kwa mjumbe ufundishwe adabu hapa.
Ni afadhali nikae kwa mjumbe.
Mke wangu utakaa kwa mjumbe.
Haina tabu.
Nitakufuata baada ya wiki mbili usiwaze.
Usisahau tu kwa unanitumia tumia ile.
Ah, hilo tena.
Sawa.
Basi wakina mama, karibuni ndani. Bwana.
Sawa.
Bwana.
Huu vipi?
Msigombane.
Na ukavue nguo yangu.
Basi hamisha.
Sasa basi yeye ana shida kiongozi wangu.
Ehe, bwana Gaga. Umeona?
Mimi naondoka.
Wewe ondoka.
Hawa hawana shida, wanyooshe, hawana adabu hao.
Mimi nitawanyosha na watanyosheka. Ndani ya wiki 2 watakuwa wameshaelekea kwenye mwelekeo mzuri. Bwana karibu sana.
Sawa kiongozi wangu.
Haya bwana.
Haina shida.
Haya. Ngoja niwafundishe sawa?
Watakoma. Sawa.
Haya.
Twende. Twende kwa mjumbe. Usiniletee ujinga. Yaani wewe mtoto mimi nimekulea vizuri, nimekuzaa vizuri, lakini nakushangaa wewe. Yaani wewe mpumbavu kweli wewe. Wewe una tabia za ajabu ajabu. Mimi nimekulea vizuri mwanangu. Lakini umekuwa mkubwa sasa hivi unakuwa si unakuwa kuwaje? Twende kwa mjumbe, usiniletee upuuzi mjinga wewe. Kwa mjumbe tunaenda na kupelekea ujinga mshenzi wewe.
Sasa baba, mimi kwa mjumbe nikafanya nini?
Lione kwanza, lione kwanza. Kaka kaja na mke, lione kwanza. Twende huko kafanya nini? Utajua mwenyewe kwa mjumbe utaenda kufanya nini.
Baba, mimi unanionea tu.
Hebu kwenda twende huko twende huko mbwa wewe. Twende kwa mjumbe, twende mpumbavu wewe.
Baba, unaniumiza bwana.
Lione kwanza nakuumiza hiyo vipi lione kwanza. Limekuwa kama lile askari la Zanzibar. Hapo hili lina shida hili. Nimelilea vizuri, lilikuwa limegangamana sasa hivi kama askari wa Zanzibar. Wewe. Mjumbe. Mjumbe. Mjumbe.
Nani tena?
Sana ni tena njoo kwanza hapo kidogo. Nione kwanza. Hapo huyu nani?
Ah, heshima yako.
Marahaba, habari.
Salama.
Ndio.
Shikamoo.
Marhaba.
Unaona? Bana huyu ni mwanangu. Tena jembe langu kabisa la kumzaa mwenye jembe. Naliaminia jembe hili. Lakini sasa tena nimemzaa vizuri sasa hivi amekuwa mkubwa. Anakuwa kama vile zile na gani vipi? Kama vile askari wa Zanzibar yule alokutwa na kashifa yule, si askari gani yule, achana naye. Yule jamaa. Basi namshangaa huyu vipi jamani? Nimemleta hapa bwana mjumbe umfundishe adabu. Nikija hapa nimkuta amegangamara.
Mzazi upo tayari nimchukue kijana wako nimfundishe adabu?
Niko tayari.
Sasa nisikize kwa makini. Niachie kijana wako ndani ya wiki 2.
Hata ikiwa mwezi mmoja.
Upo serious?
Serious.
Sasa tusiongee maneno mengi. Wewe bwana mdogo, utabaki hapa kwangu ndani ya wiki 2, babako atakuja kukufuata.
Akufundisha adabu. Wewe, unavuja vuja mabega wewe unaenda huko.
Sawa.
Akakufundisha adabu.
Baba, mimi stop.
Lioni nyoro nyoro nenda huko.
Baba.
Pita hapa.
Hebu nenda kwa hebu mjumbe nakuaminia.
Twende. Em.
Basi nakuaminia mjumbe, mnyooshe.
Sawa.
Nikija hapa ndani ya wiki mbili hizo nimkuta amegangamara.
Basi mimi nitamnyosha na atanyosheka.
Au sio? Kwa wiki mbili.
Nielewe mzee wangu. Wiki 2.
Nakuaminia.
Sawa mzee mwenzangu.
Basi ubarikiwe.
Pamoja mzee mwenzangu.
Hey, mtoto anakuwa vidole juu utafikiri za msingi.
Umeona eh?
Okay baba.
Hapa amefika sasa.
Hey.
Nitamfundisha adabu.
Okay.
Haya.
Mtoto amekuwa kama askari wa Zanzibar, si yule nani, si yule kutwa na kashfa, yule video zimetapakaa. Nani sijui yule atajua mwenyewe. Yeah. Ila bebe nango. Hey. Mnyoshe.
Wiki mbili kwa mjumbe nikafuata wake zangu. Mzee.
Hey, vipi?
Shikamoo mzee.
Baba, mbona anamika peke yako vipi?
Na matatizo hapo kwa mjumbe na wake zangu.
Kwa mjumbe?
Ndo naenda saizi. Kaniambia wiki mbili niwafuate.
Na mimi ndo naenda kwa mjumbe.
Safari moja.
Ndo maana yake na mimi mwanangu ana shida kweli kweli naye.
Yule mwanao yule.
Ndio nimepewa wiki hizi mbili na mimi nikamwangalie.
Okay.
Kama kajirekebisha ama vipi?
Mjumbe tunamwamini.
Basi tuongozane ndugu yangu.
Haina shida babangu.
Mjumbe wewe yuko vizuri.
Babangu za siku nyingi.
Njema tu bwana.
Salama kabisa.
Vipi umefunga?
Swaumu ahadi baba.
Somo hadi.
Funga ngumu.
Kakwambia nani wewe kufunga ngumu wewe? Kufunga ni kitu cha muhimu sana. Ni kwa sababu funga inakuja kwa mwaka mara hiyo mara moja.
Ndiyo baba. Mara moja.
Sasa vijana nyinyi mkifunga mnakuwa mnatubu kwa Mwenyezi Mungu.
Hiyo kweli baba, lakini funga ngumu. Vijana tuna mtihani babangu.
Mtihani gani?
Vijana tuna mtihani baba. Kufunga hii inasumbua sumbua.
Bangi zinakusumbueni, bangi zinakusumbueni.
Acha hizo babangu.
Hamna lolote.
Acha hizo. Bwana mkubwa.
Wewe mjumbe?
Jamani, nani huyo?
Wewe tumekuja.
Mawingu sasa hivi na waheshimiwa.
Sasa salama kwema.
Za saizi kwanza. Salama kabisa.
Umeshamnyosha?
Nishamnyosha na nishamrekebisha pofulu.
Niko fresh eh?
Ndio maana yake.
Niko ngangali.
Yupo ngangali.
Nakuaminia sana mjumbe wangu.
Mimi ndiye mjumbe bwana. Mjumbe kijana.
Una si kaleta wake zake sijui.
Sasa bwana mjumbe, vipi wake zangu ushanyoshe?
Mdogo wangu. Yaani wewe wake zako ukiwaangalia sasa hivi wamenyoka vibaya mno.
Sasa bwana mjumbe, naweza kuwaona
Mdogo wangu. So naweza kuwaona, uwachukue moja kwa moja.
bila kuchelewa, bila kuchelewa.
Sawa?
Nini tena mwanangu?
Na mwanawe. Haya. Esther. Esther. Njoeni basi.
Haya.
Haya. Wewe Dojo. Naye si uje. Mimi ndiye mjumbe bwana. Mimi ndiye mjumbe.
Kumbe ulileta wajawazito kumbe.
Bwana mjumbe, umewanyosha?
Baba. Nimewanyosha, si umeona walivyonyoka?
Bwana mjumbe unaweza.
Umeona?
Wiki mbili tu wamenyoka.
Wewe acha tu.
Basi nashukuru bwana mjumbe.
Asante sana.
Kitanda hakizai alama.
Umeona na mbegu za amila.
Twendeni, twende.
Sasa.
Twende mke wangu. Twende. Twende nyumbani, twende nyumbani. Nashukuru.
Haya, na mimi nashukuru bwana.
Tangulia nyumbani.
Karibu tena.
Poleni, poleni wake zangu, poleni.
Karibu tena.
Haya bwana, haya.
Wale ndo wake zake yule bwana mdogo.
Ndo maana yake.
Walikuja wajawazito.
Hapana. Umeona walivyokuja? Wamekuja hawana ujauzito aina yoyote. Wameondoka pale, umeona wamevimba. Wamenenepa, wamenawili. Ndio maana mume wao amefurahia.
Mwanangu si atakuwaje? Udaje yuko wapi sasa?
We Dojo. Dojo.
Wake za watu wamekuja wametoka na ujauzito. Dojo atatoka na nini tena huko ndani? Kwa hiyo unanyoosha.
Mimi ni mjumbe wa kuwanyosha.
We Dojo. Mama yangu, hiyo sauti tumevoi bintabani.
Kwa namalizia kuoga.
Tume roho yangu.
Sogea kidogo hapa.
Wewe bado hujajirekebisha tu mwanangu, bado.
Oh, nilikuwa naoga.
Umemnyosha?
Nimemnyosha na kanyosheka huyo.
Shikamoo baba.
Yeah. Shikamoo mwenyewe unawazimu nini? Mbona ukaona kama ndo kazidi kuwa mjinga mjinga? Hebu tuondoke nyumbani huko twende huko mjinga we. Mjumbe mbona hujamnyosha vizuri? Mbona hali ile ile?
Nimemnyosha na kanyosheka huyo. Ndo maana yake.
Na tuondoke.
Baba, mimi sitaki kuondoka nyumbani bwana. Mimi nipo hapa kwa mjumbe.
Na roho yangu. Wewe mweoni, hebu tuondoke nyumbani ubaki hapa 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 lini?
Pa.
Nimekuita kwa mjumbe unyooke uwe sawa. Unabaki hapa hapa na tuondoke huko.
Bwana mimi bwana mjumbe ananinogesha.
Ume roho yangu.
Umemsikia kijana anachosema?
Wewe mjumbe umemfanyaje mwanangu?
Kama nilivyowanyosha wale.
Na kweli umemnyosha. Kama ulivyonogesha wale.
Ndo maana yake.
Mtume sina mtoto.
Twende ndani mjumbe.
Hii we.
Twende mayo.
We mtoto we.
Kwa heri.
Mama yangu. Haki ya Mungu. Yaani mwanangu kalegea kabisa. Anamwambia mjumbe twende ndani. Haki ya Mungu. Kumbe mwanangu bwabwa. Mpunga. Sina mtoto. Na simtaki hata kumsikia. Na asirudi tena nyumbani kwangu. Usirudi tena nyumbani kwangu, ubaki na mjumbe wako. Mjumbe na kumbe mshenzi.